Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kusalia na sisi, asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kule kupitia jina la VOT_media. Sisi tuko bado tukiendelea kukujuza kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo, na taarifa ambayo sio njema ni kutoka ndani ya kikosi cha Azam FC, ambapo kikosi cha Azam kuna ajali ambayo kimsingi imetokea. Kumbuka Azam wako hapa jijini Mwanza na wanajiandaa na mechi ya nusu finali michuano ya CRDB Bank Federation Cup ambapo wanacheza Jumamosi ya kesho kutwa dhidi ya kikosi cha Coastal Union na Mangush. Sasa ajali iliyotokea siku ya leo kama ambavyo unatazama kwenye picha hapa ni timu ya idara ya masoko na mauzo ya Azam FC imepata ajali alfajiri ya leo katika eneo la Magunuke huko Dumila mkoani Morogoro, ilipokuwa safarini kuelekea jijini Mwanza ambapo Azam FC itacheza na Coastal Union Wanamangush kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Ndani ya gari hilo binafsi kulikuwa na watu watatu. Mmoja kabisa alikuwa meneja wa idara kwa maana meneja wa idara ya masoko Tunga Ali na wasaidizi wake wawili ambaye ni Ayub Shelkundo pamoja na Venok Mkisi ambao wote walikuwa pamoja na meneja wa idara ya masoko ya kikosi cha Azam FC. Meneja Tunga Ali aliyekuwa akiendesha ndiye aliyeathirika, lakini wengine waliobaki walitoka salama salmini katika ajali ambayo imetokea leo pale Morogoro. Na kwa msaada mkubwa wa jeshi la polisi, majeruhi alipelekwa hospitali ya Dumila na kupatiwa matibabu. Hapa namzungumzia sasa meneja wa idara ya masoko na mauzo ndani ya kikosi cha Azam ambaye ndiye alipata majeraha zaidi kwa maana ya Tunga Ali ambaye tayari kwa msaada mkubwa wa jeshi la polisi ameshapelekwa hospitali ya Dumila na kupatiwa matibabu ambapo sasa anaendelea vizuri na afya yake. Lakini pia Azam kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika taarifa hii wakisema poleni sana timu yetu ya masoko na tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema majeruhi Tunga Ali. Kwa hiyo hii ni taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Azam FC. Nimeona nikusogezea wakati huu ili upate nafasi ya kufahamu nini ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlaya. Asante, uwe na wakati mwema.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.